Ni mtoto wa Diamond tena Princess Tiffah ndiye ambaye amezua taharuki kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa mara baada ya picha zake kupostiwa kwenye peji yake yeye Instagram pale kwa maana ya Princess Tiffah, lakini pia hata Zari, Zarina Hassan mama yake ameweza kuposti pia hizo picha kupitia kwenye peji yake ya Instagram. Ni picha ambazo zimezua mjadala mzito, huku wengine wakiongea maneno mazito kweli kweli kupitia kwenye peji ya mtoto huyo, ambayo mimi sitopitia hizo comment kwa kweli, nitaziruka kwa sababu si stara kuzisoma na ni maneno magumu kwa mtoto, lakini kile ambacho nimekusogezea hapa uone namna ambavyo Tiffah amekuwa akiwavutia wengi, lakini zaidi anashangaza namna ambavyo kila kukicha anakuwa na muonekano tofauti. Wengine wanasema kwamba ana muonekano ama anachukua mwili wa baba yake, yaani ni mtoto wa kike, lakini ukimtazama ni kama ana mwili hivi wa kiumeume, kwa hiyo ni kama ni anafanana na babake kwenye kila kitu. Unajua kwenye mfanano pia wa sura, watu walikuwa wanasema kwamba mtoto ambaye hana haja ya DNA kwa watoto wote wa Diamond Platnumz basi ni Princess Tiffah pamoja na mtoto aliyezaa na Tanasha, yani Diamond aliyezaa na Tanasha yule Naseeb Junior. Yani watoto ambao yani kwa namna moja ama nyingine hawahitaji hata haja ya DNA kutokana na ile ule yani tuseme namna ambavyo wana mfanano zaidi kwa baba yao. Lakini sasa hizi picha za Tiffah bana, ukizitazama ni picha mpya kabisa. Of course walitoka out weekend yeye pamoja na mama yake pamoja na marafiki wengine wa mama yake na mambo mengine kama hayo, na amevaa nguo fulani hivi yani ya ki out out, lakini ukimtazama ni kama kifuani kunazidi kujaa, lakini anazidi kupanda kwa maana ya urefu. Yani ukimtazama miaka 10 huwezi ukadhania kabisa, na ndio maana hata kwenye comment kuna mtu mmoja nimemwona anasema huyu mtoto akiwa Bongo anaonekana mdogo, lakini akiwa South Africa anaonekana ni mkubwa. Kwa hiyo kuna watu ambao wanashindwa kumuelewa. Of course ni picha ambazo ziko kwa slide mbalimbali. Kuna moja hii amesimama, nyingine hapa amekaa, lakini pia ni mtoto ambaye watu wanasema bora hata asinenepe, kwa sababu akinenepa kuna mwili fulani hivi atakuwa nao hatutoamini. Ukienda kwenye page ya Zari pia ni picha ambazo ameweza kuzipost. Yeye ameandika tu "Let spring be a reminder that every day is a fresh start the bloom." Ni picha ambazo ameziposti zinamuonyesha yeye, lakini nyingine zinamuonyesha yeye akiwa na binti yake huyo Tiffah, na wengi sana wamecomment. Unaona kama huyu alicomment akasema Zari has got a slaying mate in Latifa, too beautiful, yani kwamba ameshapata mtu wa kuslay naye. Unafahamu Zari watoto wake wote ni madume. Yes, yani Zari inapokuja swala la watoto wote ni madume, na unajua kuna baadhi ya vitu natamani atakuwa na rafiki yako wa kike karibu ama mtu wa kike karibu yako ama pembeni yako. Kwa hiyo Tiffah ndo amekuwa ni rafiki wa karibu sana wa mama ambaye ni Zari. Kwa ndio maana huyu amesema kwamba Zari ameshapata mtu wa kuslay naye ambaye ni Tiffah. Kwa hiyo ukienda kwenye page ya Tiffah pia ni picha ambazo pia Tiffah ameweza kuzishare. Yeye aliandika tu out with the family, na wengi sana wakacomment, kama huyu alicomment akasema baba yako ametuambia tukafanye kazi na sisi tunakungoja tuanze kazi. Ule ujumbe ambao Diamond aliuachia siku za hivi karibuni bado watu wanaendelea kutembea nao. Lakini mwingine alicomment akasema Zari the streak celebrate mom and love her for that. The best mom in the world wide world. You cannot be doctor of that and they not dress age appropriate. Look how beautiful Tiffah is looking. Such as a decent, self-respectful young lady raised the right, great parenting. Yaani anamaanisha kwamba kwa ukubwa aliokuwa nao Zari, una namna pia, yani hauwezi ukawa mtoto wa Zari alafu usivae kulingana na umri wako. Kwa hiyo wanamsifia vile vile hata anavyovalisha watoto, yani kwamba ni mavazi ya heshima na vitu vingine kama hivyo. Lakini mwingine amecomment akasema huyu mtoto akija TZ mdogo, lakini akiwa huko anakuwa ni mkubwa. Yani mtoto ambaye akiwa sehemu nyingine tofauti anaonekana ni mkubwa, lakini akija TZ anaonekana hivyo ni mdogo. Lakini mwingine alicomment akasema anasemaje? Anasema will marry you beautiful, just keep growing. Yaani anamwambia Tiffah kwamba nitakuoa, bana, nitakuoa, kwa hiyo wewe panga tu, yani endelea tu kukua. Huyu alicomment akasema jamani, kamekuwa kadada karembo, time flies, stay blessed Tiffah. Mwingine alicomment akasema second slide she look more like Didi Stone. Unaona kuna mtu hapo amemzungumzia. Huyu anasema mtoto wa media ana grow haraka. Mwingine alicomment akasema I love how you dress up, very classy, make it for your mama proud, never take it for granted. Kwa amesifia pia vazi lake. Mwingine alicomment akasema kweli nimeamini ukipendacho ndicho utakachokivuna, yani ukipandacho ndicho utakachokivuna, kwa maana kwamba akimtazama Tiffah hivyo akaja akamtazama Diamond, unaona kabisa ni mbegu ya Diamond, yani hauwezi ukapanda.
Ukapanda nini? Ukapanda zabibu alafu ukavuna pamba. Kwa hiyo yani kwa hivyo hivyo. Mwingine alicomment akasema Bi Sandra huyu hapa copy and paste, inamaanisha kwamba Bi Sandra yani ukimtazama Tiffah anafanana na Mama Dangote. Wewe anasema nakupenda sana, natamani mtoto wangu awe na muonekano kama wako. Mwingine amecomment akasema kasichana karembo jamani, kumbe Tiffah du, nimeshazeeka Tiffah kakichanga juzi leo kadada. Mungu akutunze. Yani hapa ameandika Mungu akutunze mtoto mzuri, kila zuri liwe sehemu ya maisha yako. Lakini mwingine alicomment hapa akaandika Tiffany umekuwa binti mashallah. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya comments ambazo hivyo, lakini wanasema basi kama huyu ndio Tiffah basi nishazeeka jamani. Mtoto kazaliwa tunamuona mtandaoni leo kakua, watoto wa kike first kukua kwa wanakasifia kwamba ni kazuri na hivyo yani. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo vimetokea ama vimehappen huko mtandaoni mara baada ya hizi picha mpya za Tiffah kusambaa. Unaona, mwingine alicomment akasema matajiri utawajua mitoko, milo kidogo dada, sio Tandale kwa tumbo Mbagala hapo ungekula kila mtu sahani yake imejaa. Unaona, akasema du, lakini Tiffah anazidi kukua kwenye mabando yetu. Kwa hiyo mwingine umecomment hapo anamuomba Tiffah hela na hivyo yani. Kwa hiyo so far hizi ni post mpya kabisa za Tiffah. Hebu mtazame namna ambavyo anazidi kukua, na mbaya zaidi hii gauni aliyovaa ama hii nguo aliyovaa ukiitazama vizuri ni kama ya kiutu uzima hivi. Ukitazama kifuani hapo tayari yani imechongwa kabisa kwamba hii ni sehemu ambayo inakaa nonos. Kwa hiyo unamuona kabisa ni kawa mdada na ana miaka 10 jamani Tiffah. Kuna watu wanasema ni Tiffah ukimtazama yani umri wake na the way alivyo ni tofauti, yani ni kama na miaka 20. Kuna posti fulani hivi ambazo ukiachana na hizi, ukienda hapo kwenye page ya Tiffah, kuna posti fulani ambazo aliziposti siku za hivi karibuni akiwa na baba yake pia, yani Diamond, Tiffah pamoja na Nillan. Kuna mtu alicomment, alikuja akacomment akasema kwamba yani ukimtazama Tiffah ni kama yani ana miaka 10 kama vile ana miaka 20. Ni comment ya mtu. Kwa hiyo Tiffah ana mwili fulani hivi wa kiutu uzima by the way. Hebu achilia comment yako namna ambavyo unazidi kumuona binti huyu akiendelea kukua kwenye bando lako. Drop comment, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni